Ndugu zangu, inabidi tusijichukulie poa. Kwa miaka miwili mfululizo, mkoa unaoongoza kwa matumizi ya mbolea ni mkoa wa Ruvuma. Msimu huu uliopita tumetumia takriban tani 1,113,000, ndio ambao tunaongoza. Ina maana kama tunaongoza kwenye matumizi ya kilimo, ina maana tumejidhatiti kwenye shughuli za kilimo, na ndio maana ilikuwa sahihi sana kampeni hii kufanyika mkoa wa Ruvuma, lakini wote tunatambua mchango wa wilaya ya Mbinga kwenye kilimo cha taifa hili. Kwa ilikuwa pia ni sahihi kampeni hii ifanyike hapa Mbinga, kwa sababu sisi ni wachapakazi, watu wa Mbinga ni mtukazi, tunajua kuchapa kazi, tunajua kutafuta pesa kupitia kilimo. Mbinga oye! Mbinga safi! Kwa hiyo kwa kweli fursa kama hizi, nimshukuru sana mkurugenzi mtendaji, aliona ni sahihi sana tuje kufanya hapa Mbinga, na mimi kwa kweli nitumie platform hii kumshukuru kakaangu Hussein Bashe. Na kwa kweli nianze kwa kumshukuru Rais. Sekta ya kilimo imetengamaa sana. Wakati Mheshimiwa Rais anaingia, bajeti ya kilimo ilikuwa takriban bilioni 294. Lakini leo tunavyoongea bajeti ya kilimo imeenda karibia trilioni 1.2. Ni kuonyesha namna ambavyo serikali ya awamu ya sita inathamini wakulima wa nchi hii. Amesema hapa mkurugenzi mtendaji, ruzuku itaendelea mpaka 2025. Mambo haya hatukuzoea ndugu zangu, ndio tunayazoea sasa hivi chini ya utawala wa serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu washiriki, ili kufanikisha azma ya serikali ya kuleta mapinduzi katika sekta ya kilimo, matumizi sahihi ya mbolea katika uzalishaji wa mazao ni muhimu kwa lengo la kurutubisha na kuboresha afya ya udongo ili kuweza kuzalisha mazao kwa wingi katika eneo dogo. Kwa kuzingatia umuhimu wa pembejeo ya mbolea katika uzalishaji wa mazao, sehemu ya bajeti ya wizara inatumika kutoa ruzuku kwa wakulima ili waweze kununua mbolea kwa gharama nafuu. Ndugu zangu, naomba niwasihi sisi sote ambao ni wakulima, ambao tukiwemo wakulima hapa wa Mbinga na mkoa wa Ruvuma, tuchangamkie fursa zinazotolewa na serikali kwa kujisajili katika mfumo wa kidijitali kupitia ofisi za watendaji wa vijiji na mitaa. Kwa kufanya hivyo, tutaweza kununua mbolea kwa gharama nafuu, kuongeza uzalishaji, kuboresha maisha yetu na kuchangia katika ukuaji wa uchumi wa nchi. Ndugu zangu, pamoja na kunufaika na ruzuku ya mbolea, usajili wa wakulima kwenye mfumo utatuwezesha serikali kuwa na takwimu sahihi zinazotumika kuweka mipango ya kuendeleza wakulima na sekta ya kilimo kwa ujumla. Vile vile mtaweza kupata huduma nyingine kama vile huduma za ugani, taarifa za masoko na huduma za fedha kupitia kanzidata ya usajili. Kuna mikoa ambayo inatumia mbolea kwa wingi ikiwemo mkoa huu wa Ruvuma kama ambavyo nimesema. Lakini inawezekana wakulima hatutumii mbolea hiyo vile inavyotakiwa na hivyo kutofikia viwango vya uzalishaji vinavyotarajiwa. Matumizi ya mbolea yasiyo sahihi yanaweza kusababisha sisi wakulima kutumia gharama kubwa kwenye uzalishaji bila kuongeza mavuno na hivyo kufanya kuzalisha kwa hasara. Katika kampeni ya Kilimo ni Mbolea, ninawasihi sana ndugu zangu wakulima, tuzingatie matumizi sahihi ya mbolea kwa kufuata ushauri wa wataalamu ili tuweze kupata mavuno tunayostahili, kama kauli mbiu hii inavyosema, ongeza mavuno kwa matumizi sahihi ya mbolea. Uzalishaji wenye tija ni chachu ya kuongeza kipato kwa mkulima mmoja mmoja na pato la taifa kwa ujumla.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kampeni hii inalenga kuwaelimisha wakulima kuhusu faida za kutumia mbolea bora kwa usahihi na jinsi zinavyoweza kuboresha kilimo na kuongeza mavuno kama wataalamu wetu walivyotueleza hapo awali. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati tunaelekea kuzindua kampeni yetu, naomba niwakumbushe wakulima wenzangu kuhusu umuhimu wa kutumia mbolea. Matumizi ya mbolea katika uzalishaji wa mazao ni muhimu kwa lengo la kurutubisha na kuboresha afya ya udongo ili kuweza kuzalisha mazao kwa wingi katika eneo dogo. Matumizi sahihi ya mbolea kwa sasa ni muhimu zaidi kwa sababu nyingi zikiwemo ongezeko la watu, idadi ya watu ambayo inahitaji kulishwa, ukuaji wa miji na miundombinu ambayo inapelekea maeneo ya kilimo kuendelea kuwa finyu. Lakini tatu ni hamasa ya Utunzaji wa mazingira kwa kuepuka ukataji wa miti kwa ajili ya kuanzisha mashamba mapya na hivyo kulazimu kuongeza uzalishaji katika eneo dogo zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuongeza tija za uzalishaji kupitia matumizi sahihi ya mbolea kunachangia kuongezeka kipato cha mkulima moja kwa moja, ukuaji wa sekta ya kilimo na pato la taifa kwa ujumla. Nitumie nafasi hii kuwapongeza mkoa wa Ruvuma ukiwa ni mkoa wa kwanza kwa kuwa na uzalishaji mkubwa wa mazao ya chakula nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie nafasi hii pia kuupongeza mkoa wa Ruvuma kwa kuwa pia ni mkoa wa kwanza kwa matumizi makubwa ya mbolea za ruzuku. Hii imekuwa sio kwa mwaka huu tu, lakini kwa kipindi cha miaka miwili mfululizo. Kwa hiyo naomba niwapongeze sana ndugu zangu wa Ruvuma na niwapongeze sana ndugu zangu wa Mbinga kwa kuweza kutumia fursa ya mbolea ruzuku kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kampeni yetu ya matumizi sahihi ya mbolea inalenga kufahamisha wakulima faida mbalimbali za kutumia mbolea kwa usahihi. Faida hizi, kwanza, mbolea ni chakula cha mmea chenye virutubisho vikubwa na vidogo ambavyo kwa pamoja husaidia mmea kupata lishe toshelevu, linganifu na kukua vyema, hatimaye kuleta mazao mengi na bora. Zipo mbolea za viwandani na zipo mbolea za asili. Mbolea zote hizi ni salama zikitumiwa vizuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama wenzangu walivyoeleza hapo awali, ili mmea uweze kukua vizuri unahitaji virutubisho muhimu vitatu kwa wingi ambavyo ni kifupi chake tunasema NPK, yaani nitrogen, phosphorus na potassium. Katika kuhakikisha kuwa mkulima ananunua mbolea inayokidhi viwango vya ubora, Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea TFRA tunahakikisha hatua zote za udhibiti wa ubora wa mbolea zinafanyika, ikiwemo kupeleka sampuli katika maabara yetu ya mbolea ambayo lengo kuu ni kuhakikisha kwamba vile virutubisho vilivyopo vinaakisi yale yote yaliyoelezwa katika mbolea hiyo, lakini viko katika kiwango stahiki. Kwa kuzingatia matumizi sahihi ya mbolea yenye ubora, mmea utaweza kufyonza virutubisho vya kutosha na kuimarisha afya na hatimaye kuongeza mavuno.
Tumekuwa na viwanda vya ndani, nadhani mshaziona mbolea zao huku mitaani. Tumekuwa tuna mbolea ya Minjingu, tumekuwa pia tuna mbolea ya Intracom. Tatizo kubwa la utegemezi wa mbolea kutoka nje tuliliona wakati wa vita ya Urusi na Ukraine, vile vile wakati wa COVID. Nakumbuka nilikuja Mbinga hapa mbolea kwa inauzwa mpaka 160,000. Na ndipo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akaona aingilie kati, akaweka ruzuku, mbolea ikashuka 70,000. Lakini yote hii inatokana kwa sababu ya utegemezi wa mbolea kutoka nje. Sasa ndugu zangu wakulima, kama serikali tunafanya nini ili kuondokana na utegemezi? Tumekuwa tukihamasisha viwanda vya ndani. Tumeshapata viwanda viwili vikubwa, Minjingu na Intracom, lakini bado tunaendelea kutafuta viwanda vingine, especially vile vya urea, mbolea za nitrogen, ili kwamba tuwe tunajitosheleza kwa 100%. Kwa hiyo maana hata vita zikitokea huko nje, ikitokea COVID, tunakuwa tuna mbolea ya kutosha. Hiyo ni hatua ya muda mrefu, lakini hatua ya muda mfupi ni tuliweka ruzuku katika mbolea na tumeona tulikuwa tunanunua 70,000 na mpaka sasa hivi maeneo mengi tunanunua chini ya 70,000, ukiacha mbolea ya DAP ndio iko juu kidogo. Kwa sasa ili tuweze kufaidika na mbolea za hii msimu tunaanza wa 24/25, tunaomba tukajiandikishe, na wale ambao wamejiandikisha tunaomba tukauishe nini taarifa kama zimebadilika, kama umebadilisha namba ya simu, kama ulikuwa umekodi shamba, umekodi shamba kubwa zaidi, ulikuwa unalima eka 2, sasa unalima eka 4, uende kauishe taarifa. Na tumeboresha safari hii kwamba tutakuja mpaka kwenye kata kuhakikisha tunauisha taarifa zenu.
Na mwisho kabisa katika jukumu la mkulima ni kununua mbolea na kuweka ndani mapema. Hii inatusaidia katika sasa hivi mnauza, tunakuwa na kipato kizuri kidogo. Kwa hiyo tukinunua tukaweka, ina maana wakati inapofika wakulima wao wanachukua na kwenda kuitumia. Lakini vile vile inatusaidia kujua wapi kuna upungufu wa mbolea kwa wakati husika.